Walikale kumekuwa kukiripotiwa mashambulizi makali sana ambayo yamekuwa yakiendelea. Leo utasikia M23 wamedhibiti kijiji au niseme mji wa Walikale. Mara hiyo utasikia kesho Wazalendo wamedhibiti mji wa Walikale. Wazalendo wanafanya kazi kwa kushirikiana na FARDC, wanajeshi wa Congo ambao ndio wanaitwa FARDC. M23 wanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali ya Rwanda, as we all know. Lakini taarifa ambayo nimekuletea siku ya leo ni kutokana na majibizano makali yaliyokuwepo kati ya kiongozi wa Wazalendo na kiongozi wa FARDC. Imekuwa ikisikika waziwazi kwamba FARDC wamekuwa wakipokea rushwa, na wanapopokea rushwa basi wanaweka ugumu wa operation nyingi ziende kama vile jinsi inavyotakikana, huku wakizingizia kwamba ni maelekezo kutoka juu, kwa sababu inaonekana waziwazi kwamba Wazalendo wanafanya kazi chini ya FARDC. FARDC ndio inawapatia maelekezo, fanyeni hivi, fanyeni vile, fanyeni vile. Sio kwamba ni Wazalendo wanajitolea wenyewe au wanafanya kazi wenyewe tu. Sasa kitendo kama hichi, wanashirikiana lakini bado wanapata oda kutoka kwa jeshi la FARDC. Inaonyesha jinsi gani kwamba Wazalendo ni wadogo chini ya FARDC, kitu ambacho inawezekana usikisikie vizuri katika masikio yako, kwa sababu tumaini la watu wengi sana wameweka kwa Wazalendo, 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 Wazalendo. Lakini kwenye uwanja wa vita inaonekana wamekuwa wakikutana na ugumu zaidi pale ambako aidha wanataka kufanya vitu wenyewe kutokana na mipango na mikakati yao, mwisho siku wakaja kugundua kwamba hapana, hakuna linaloweza kuwezekana usipofuata maelekezo ya FARDC. Kwa hiyo audio utakayoenda kuisikia utakutana na vitu kama hivi ambavyo navizungumzia hapa, kwamba majibizano makali yaliyokuwepo ya FARDC pamoja na nani na Wazalendo. FARDC amesema kwamba eti mulitakiwa mfuate maelekezo ya ceasefire, cessez-le-feu, lakini Wazalendo nao pia wamejitahidi kujitetea tetea. Nisikuchoshe usinichoshe, sikiliza haya majibizano makali yaliyokuwepo kati ya hizi pande mbili, kundi la Wazalendo na kundi niseme kundi jeshi la FARDC.
Allô, mon colonel.
Ndi mbona mwe amunajua très bien hamuna na nguvu ya kupika ule adui iko Karembo.
Ah, ah.
Na Mungu napenda kwenda kumchokoza chokoza, kwenda ufanye n'importe quoi. Sasa angalia nikwambie, mnavukisha, nikwambie adui mwenyewe alikuwa ngambo, mnamvukisha ni mwenga. Mna mwenje mnaingisha adui mwenga sasa.
Hapana, adui anatuattaquer kwenye she tunafungia, tunaweza fanya nini?
Tunamconsidere sasa nani? No, no, tulikuwa shakujua sasa mwenje mnaenda mwatake.
Ha?
Tulikuwa shapata deja habari.
Muko na maarmes, shi tulilomba mutupatie maarmes basi zile za kabambi za mabombe, hatuna hata bunduki moja ya bombe.
Tumipatia mahari namna gani? Sisi tumsesele unajua très bien moko. Chef, mimi nasema chef tu kumsesele fe, tuna respecter cessez-le. Chef tunafuata ndio loi.
Ah.
Mwe mcomprendre, chef tunafuata ndio loi. Vile panatuambia kuba kubwa tunafuata. Mwe ndio Mungu anakombana saa ndio kama tuko mu jungle moya hivi. Sasa tukumanake vile. Chef panatuambia e bwana muhimu nite mfanye hivi à vos ordres. Chef tu watu tunafuata loi. Mwe mpenda kufuata loi. Mwe mnakombana saba saba kama ni bakorega ni vitu kani. Na mnashindwa nguvu. Chef tu munini munini munani musesele fe. Sasa angalia nikwambie, mnaenda kuchokoza kule, nikwambie adui anamipitia nguvu, anaenda na mipika, mnamunyisha adui mwenga. Hapa muhimu niite adui kumwenga deja. Vous voyez comment est-ce que Mungu anafanya vitu hivi? Hein? Sisi tuko cessez-le-feu tunafuatana ndio loi.
Bo, adui alitushambulia, hatukuwa na gisi ingine ya kufanya, tulikuwa attaqués, nous étions attaqués.
Mungu anatuweka mavitu moyo vraiment tu comprendre. Non, non, mwe ndio mnaenda kuattaquer adui monsieur. Mwe ndio mnaenda kuattaquer adui. Tuko informé de tout et de rien. Tuko informé de tout et de rien.
Hapana, nous étions attaqués, mon colonel, nous étions attaqués.
L'adui, l'ennemi ne vous a pas attaqué. C'est vous qui avez attaqué l'ennemi.
Non, hatukuattaquer.
Tunajua nini madésordre Mungu nayo mwe. Amujue kukombana me mnapenda kukwenda kuchokoza vitu. Sasa angalia mnaingisha adui mwenga. Mfanye nguvu za mfukuze sasa. Tumpatie arme, tumpatie arme de. Sasa tukumsesele fe, tumpatie arme ya nini? Sasa tukumsesele fe, tumpatie arme ya nini?
Bon, sie tuko na besoin ya bunduki.
Ah. Non di, mwanzo kucompromettre kwa loi di. C'est quoi ça? Mnajua hamna nguvu, hamna nguvu ya kupambana na adui. Hamna na arme, hamna na kitu chochote. Mais mnapenda kwenda kuchokoza mamambo. Ce n'est pas bien, ce n'est pas sérieux ça. Hein? Mumwambie yule mtu wenu aache vitu vile.
Mbona tucompliquer mon opération? L'opération banifanya ni kwa nini mna programme hayo? Hein? Opération inapangiwaka. Bapa wewe unalamuka tu asubuhi unalamusha unapanguza mapocha pocha mumacho mara moja mimi nenda kufanya opération. Non, c'est pas comme ça. Opération inapangiwaka, monsieur.
Moi je pense ça fait 3 jours hii tuko tunapigana.
Opération banipanga.
Alors kwa ile 3 jours manake
Non, non, mimi nasema opération inapangiwaka. Opération inapangiwaka. Ana unalamuka tu nikwambie unalaka bibi yako kumeza sema no mimi nenda kukombana. Non, abikalake vile.
itapangiwa na banani na nyie muko mu cessez-le-feu, nyie muko mu cessez-le-feu.
Banapangaka mnanyesha vyote. Mimi nasema hivi, kabla tu mcessez-le-feu, automatiquement mwe mulikuya muko nyuma ya FARDC.
Sasa itapangiwa na banani na sisi tuko attaqué
Mnapasa déjà kufuata ile cessez-le-feu, automatiquement c'est tout. Hein? Moi muko nyuma ya FARDC, mnapasa kuobserver cessez-le-feu. Vous n'avez pas le choix. Mais moi mnapenda kufanya bien.
Na ile cessez-le-feu wakati batu biko attaqué, manake baache tu babakamate na mikono, tuko mu cessez-le-feu.
Amwatake, ana banyatake. Boba na observer cessez-le-feu na sisi tuna observer cessez-le-feu. Ni mwe njo.
No, abo habaobserve cessez-le-feu, bo ninjo munaongeaka nabo njo munaweza yua, lakini abo habaobserve cessez-le-feu.
Oh, nous sommes informés de tout, monsieur. Hein? Mimi nasema sisi tukunafuata maordre ya bakubwa yetu ya kazi. Kwamba basi tuandikia tena telegram de ne plus attaquer l'ennemi parce que l'ennemi n'attaque pas. Mais vous, mwe njo munafanya nikwambie munaenda kupitisha nikwambie mavitu nyingi. Vous exagérez.
En tout cas mon colonel, shi atuattaquer adui, ye njo anatuattaquer.
Hapana, hapana. Hapana. Tuko informé de tout, papa.
Mon colonel, vous n'êtes pas ici à Mwenga, hamuko Mwenga juu muyue vile viko vinapita Mwenga.
Mimi najua, je ne suis pas à Mwenga, mais on me donne le rapport de tout ce qui se passe à Mwenga. C'est comme si je suis à Mwenga. Physiquement, je suis ici, mais nani, moralement, niko kule na bitu biote. Moi, je peux vous informer de tout ce que vous ne connaissez même pas, là où vous êtes. Moi, je peux vous informer de tout ce...
En tout cas, c'est comme ça, tu
Moi, je peux vous informer na minute. Benye wa ujue pale, mimi nakuinformer abio. À la minute, je vous informe directement. Ne dis pas ça. Napenda tucompliquer nikwambie ma opération.
Vita hivi bana vina vitu vingi sana ndani yake. Kile tunachokiona kwa nje sicho kile ambacho watu wanapitia hapo. Naweza nikaseme wazalendo wote wameungana ndiyo, na chini ya William Yakutumba ambaye ndio kiongozi wa wazalendo, bado mziki ni mzito. Kwa maana kwa haya tunayoyasikia yanaonyesha kwamba bado mziki ni mzito sana. Je, ushindi utapatikana chini ya FARDC na wazalendo wakiwa wanaongozana, au ushindi utabaki kwa M23 ambao tayari wameshachukua maeneo ya Bukavu, Goma na sehemu nyinginezo? Nisikuchoshe usinichoshe, tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Najua kauli nimekuwa nikiitumia sana, na ni kweli kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ambavyo vinatupatia nafasi ya kusema kwamba no, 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 let's just wait.